Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, uhali gani? Bila shaka uko vizuri na unaendelea vizuri, lakini pia sisi hapa tuko vizuri, na ni siku nyingine ambayo tunapata nafasi ya kufanya mahojiano maalum yanayohusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na leo nimepata bahati ya kumtembelea Dr. Rugemeleza Nshala, Dr. Rugemeleza Nshala.
Sio.
Naam, na yeye ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni wakili kitaaluma, sivyo?
Asante.
Naam. Dr. Rugemeleza, kwanza habari yako na hongera na pole na majukumu.
Salama kabisa, asante. Asante, asante sana, nashukuru.
Tumekuvamia ofisini lakini asante sana kwa kutukaribisha.
Karibuni sana. Ndio.
Tunatamani tuzungumze mambo kadha wa kadha kuhusiana na siasa za nyumbani kwetu Tanzania, nyingine ambazo zitahusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nyingine ambazo pia zitahusisha wananchi wote kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tunatamani kufahamu kwa sasa taratibu za kisheria ndani ya chama ziko vipi kuhusiana na, tumejua tunafahamu kwamba hivi sasa kuna makelele mengi sana yanaendelea, shutuma nyingi sana zinatolewa na watu mbalimbali kuwafuata ama kuwaelekea viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo makamu mwenyekiti John Heche. Tumeona watu wanatoa shutuma na vitu vingine kama hivyo. Kwenye utaratibu au upande wa kisheria kwa sasa mnalishughulikiaje swala hili?
Asante sana. Swala tu ni kwamba mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo anayo haki kabisa katika ngazi mbalimbali za chama chetu kuweza kutoa maoni yake, kuweza kutoa malalamiko yake, mradi tu kuna ngazi za kuanzia chini huko kwenye matawi upande mpaka ufike kamati kuu na pengine baraza kuu na mkutano mkuu. Sasa utasema hizo ngazi nyingine ziko mbali, lakini kuna ngazi ya kamati kuu, sorry, ngazi ya tawi ambayo ni ya msingi sana, kuna ngazi ya jimbo, kuna ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya mkoa na ngazi ya kanda. Mtu ana fursa, yani ana uwanja mpana sana wa kuweza kuwafikia viongozi wake na kuweza kuwasilisha malalamiko yake katika masuala ambayo anafikiri kwamba mambo ndani ya chama hayaendi inavyotakikana. Kwa hiyo una fursa hiyo. Huwezi ukasema mambo ndani ya chama hayaendi vizuri alafu hujawasilisha malalamiko yako katika ngazi husika. Kama hizo ngazi zinakuwa hazifanyi kazi, kwa uhakika kabisa unaweza ukatoka nje ukaweza kupiga kelele na kusema kwamba mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Lakini sasa ile ya kutoka tu na kuanza kutoa shutuma na lawama kubwa kwa kiongozi mkuu wa chama chetu kwa hivi sasa, kwa sababu ni makamu mwenyekiti wa chama kutokana na mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu kuwa amewekwa ndani na kushtakiwa kwa kesi ya uhaini na vile vile kesi ya makosa ya mtandao, unakuwa umekiuka taratibu. Alafu kingine ni kwamba unakuwa na kikao cha kamati kuu ya chama kimekaa, kimepitia kila kitu, katibu mkuu ametoa tamko na maazimio ya chama, we bado unaamka tu, mwingine umerudi kwenye chama una hata mwezi, unaanza tuma nzito, unaanza kutuhumu viongozi wengine wamevalishwa yani watu ambao ni nje ya chama wanalalamika.
Wanalalamika pia.
Sasa lakini unasikia kwamba wanapigiwa simu na watu wa chama ambacho cha watu ambao walikimbia kwenye chama chetu, na wengine wanahusiana na watu wa mfumo, na wengine chama hicho cha mamumiani ambacho kinatawala nchi hivi sasa. Sasa unaona kwamba hawa watu hawana nia njema na chama chetu, wako katika kampeni ya kutaka kufanya nini? Kukibomoa hicho chama, kwa sababu kama mtu anayekosoa ndani ya chama ana nia ya kujenga, mtu ambaye anakosoa nje ya chama na anatumika na watu ambao ni maadui wa chama, huyo hana mpango wa kujenga. Ni kwamba amekodiwa, amenunuliwa. Tumepata habari kwamba wengine wamepewa milioni 2, pesa ndogo, ambao wamefanikiwa kujitumua na kuweza kupandisha bei dau lao mpaka milioni 7. Na video wengine wamerekodiwa kabisa. Ni watu ambao walikuwa ni wanachama wamefukuzwa, wameenda kutoa hizo tuhuma, sema kurecruit au kama wanatafuta wanachama waende wafanye. Wengi wamerekodiwa, unasikiza, unaanza kusikitika kwamba watu wanaweza kumaraisha nafsi zao, kwa sababu mimi nawaita ni malaya. Kwa hiyo mtu kama yuko tayari kwenda kumaraisha nafsi yake akatumiwa akaenda kutoa tuhuma za kumchafua mtu, wala hana nia ya kukosoa au kujenga, bali kuua chama, ni kwamba ni adui yetu mkubwa.
Kumbuke chama hiki kimesetwa sana mwaka jana, mwaka 2025, baada ya ile tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025, Tundu Antipas Lissu, John Heche na wenzake wameteuliwa kuwa wamechaguliwa kuwa viongozi wa chama chetu. Makamu mwenyekiti akateua katibu mkuu na wajumbe wa kamati kuu ambao anatakiwa wateue, ukiondoa wale ambao wanaingia katika kamati kuu kwa kuchaguliwa na wale ambao ni viongozi wenye viti wa kanda zetu hizo za chama ambao wanaingia moja kwa moja kwenye kamati kuu, na wale wajumbe wa mabaraza yetu matatu yale ya chama, BAWACHA, BAVICHA na BAZECHA wanaingia.
Bazecha.
Sasa mtu ameamua chama kimesetwa namna hiyo. Ambacho kinasikitisha, hawa watu kweli kama wana nia njema. Kwa mfano kuna hii kesi ya kipumbavu moja ambayo ya Saidi Issa. Wewe mtu ana mwenyekiti wa hicho chama anaanza tu kazi ya kampeni anashikwa. Wewe tayari umeshafanya nini? Umeshafungua kesi dhidi ya chama. Ulikuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 15 kule Zanzibar. Unafika unafungua kesi hiyo. Lakini mwisho wa siku tunafahamu kwamba ulikuwa umeshirikiana na watu wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kwenda kuandika hiyo kesi, na wengine wasikia wanatoka Ikulu, huyo anaitwa Sare Bohora, wanaenda wanafanya hizo vitu vichafu. Sasa kama ungekuwa katika mazingira kama haya, mwenyekiti wa chama ameshikwa, ni wakati wa watu kuja pamoja na kuunganisha nguvu.
Kuwa pamoja, kuungana.
Nyie mnaanza kutawanyisha na kuanza kukibomoa chama. Hatujakaa sawa. Anatokea jaji mmoja mahakama Kuu anaitwa Hamidu Mwanga, anaweka injunction dhidi ya chama mwaka wa uchaguzi, alafu sheria ya vyama vya siasa inamzuia hata msajili wa vyama vya siasa asiweke zuio. Jaji anapewa nafasi ya kujirekebisha, anakataa kujirekebisha, kuiondoa ile zuio, na amekiuka uamuzi wa mahakama ya rufaa. Na nimeambiwa kwamba kuna uamuzi wa mahakama ya rufaa ulisema huwezi kuweka zuio sawa sawa kwa shughuli za kisiasa, kwa sababu ni haki ya nini, ya kikatiba. Bado anakiuka. Lakini kwa ni kwamba ni kuwasaidia hawa mamumiani wapate vya ubwe, yani vya bure, wapate urais. Kama hiyo chama cha mamumiani mgombea wao alikaa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii kwamba yeye ndiye amesimamia uteuzi wake kuwa mgombea wa urais. Mkutano wa kuchagua makamu wa mwenyekiti wa chama cha hicho cha mamumiani wamekaa sasa, yeye inatokea hoja kutoka kwenye sakafu kwamba tumteue. Kwa nini tusubiri mpaka mkutano mkuu wa chama kuteua? Tumteue mlioko hapa, tunawateua kuwa mwenyekiti, kuwa mgombea na makamu nani mgombea mwenza, alafu unasikia wanaambiwa hivyo kama ilikuwa ni hoja si ya kupangwa. Inakuwaje hapo hapo akatae kutoka kwenye kiti ili kwamba angalau kikae akae mtu mwingine? Kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma nikiwa hata mtoto mdogo, wakati ule Mwalimu Nyerere alikuwa akigombea mwenyekiti wa wakati ule Mwalimu Nyerere alitaka kuteuliwa kuwa mgombea, alikuwa anakuwa mzee Thabiti Kombo. Sasa Thabiti Kombo, Mwalimu Nyerere alikuwa akitoka pale juu anakuwa mjumbe wa kawaida ili watu wamjadili, waweze kufanya wapitishe. Hata wakina Kikwete na nani watu walipitishwa kwa staili hizo hizo.
Kwa staili hiyo.
Huyu bwana mwanamke wa Kizimkazi akaamua kuna nini? Kusema sitoki tu, kama ni kuchambana tuchambane hapa hapa. Sasa ndio haya masuala ambayo kwamba yanaondoa hata zile taratibu za msingi kabisa za heshima ambazo zinatoa heshima hata kwa michakato mizima nini ya uteuzi.
Au uteuzi.
Kwa hiyo chama kimesetwa. Sasa hawa mwisho wa siku mamluki, chama chetu kimeruhusiwa tu mwezi wa 4, tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu, ambako mahakama ya rufaa iliondoa ile zuio haramu la Jaji Mwanga, ikawa limeondolewa. Tumeanza tu kampeni, yani kuanza mikutano ya hadhara, kukutana na wananchi kuanzia mwezi wa 5. Mwezi wa 6 chama cha Mamumiani kimetepeta. Anatokea huyu waziri anaitwa Waziri Katambi. Alipachikwa cheo cha waziri wa nani, kwa sababu wote wale ni serikali haramu. Na tuitambui sisi, wale ni watu ni wahaini wote wale wameiba madaraka. Sasa anasema kwamba anazuia mikutano ya siasa. Tena sio kwa hoja rasmi na wasilishwa bungeni, kwa wakati anajibu swali. Unaweza kujua hawa watu yani hawana hata chembe ya haya wala soni. Hawajui hata vitu viendeje. Kama ambavyo yule aliiba uteuzi, alinyakua uteuzi wa kuwa mgombea, na huyu hata kuzuia. Hasa unamuuliza chini ya kifungu gani? Kwa sababu sheria unavyozuia shughuli za kisiasa. Tuambie kifungu gani cha sheria ya vyama vya siasa au sheria ya jeshi la polisi au sheria yote ile, hata katiba ambayo inakuruhusu wewe waziri wa mambo ya ndani kwa nini kuzuia mikutano ya vyama vya siasa? Hakuna.
Lakini Katambi ni mwanasheria.
Sasa ndio kama sheria ameamua kuiweka tumboni, sawa sawa, au ameitupa huko, lakini huenda sijui hata kama ni wakili. Unasikia eh? Sina uhakika kama anaifahamu sawa sawa. Ni ubabe. Sasa hatuendeshi kwa sheria. Kuna sehemu nyingine nimehojiwa nimesema kwamba sasa hizi ni ubabe. Mtanifanya nini? Madaraka yametwaliwa kwa ubabe. CCM wao walishakula yamini wakasema kwamba watatumia dola kubakia na dola. Sawa sawa. Na hiyo ndo njia yao pekee ya kubakia na madaraka. Tumia polisi, tumia jeshi, usalama wa taifa, nyanyasa watu, lawiti watu, tenda matendo machafu kwa watu, toa madaraka. Msema ujanja nikupata. Sasa maana yake nini?
Sawa, kwenye zuio hilo la kisheria, hilo zuio ambalo wengi wanasema limekiuka misingi ya kikatiba lakini pia ya kisheria ya kuzuia na kuweka katazo kwa mikutano ya hadhara ya kisiasa. Katambi ukitazama baadhi ya interview zake anazungumza, anasema mamlaka hayo ninayo kikatiba, na japo hakuna kifungu chochote ambacho aliwahi kukitoa moja kwa moja, ila mara zote amekuwa akisema kwamba na akitembea na katiba kwamba hii ipo na kwenye katiba ipo. Katambi ni moja kati ya vijana ambao wametoka kwenye chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa maana bila shaka sisi watu wengi wana imani pia na Chadema kwamba Chadema ni chama ambacho kina wanasheria wengi pia. Ukitazama watu wengi ama wengi wanasiasa wengi wanaofanya kazi pale Chadema pia wanasheria ni wengi sana. Nyinyi kwa upande wenu mpaka hivi sasa bado mpo katika mstari ule wa kusema kwamba hamtofanya sasa mikutano ya hadhara, ama bado mnaendelea, ama mmeamua kuingia kwenye michakato gani labda ya kisheria kuhakikisha kwamba ili zuio linaondolewa?
Kwanza umesema kwamba huyu Katambi anaitwa waziri wa mambo ya ndani. Hana hata, hawezi kutaja hata kifungu kimoja cha sheria. Nilisikia interview moja ameanza ibara ya 8, ibara ya 14, ibara ya 20 na ngapi, si ndio? Niambie ambayo inakuambia wewe kama waziri mambo ya ndani unaweza ukazuia mikutano. Hakuna. Hakuna. Ambaye kwa mikutano ile ya nani ya chini ya sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, ambaye huwa na madaraka ya kuzuia mikutano. Kwa mfano, ameona hali imekuwa ni mbaya, sheria yetu inamtaja ni OCD, wala sio IGP au mtu mwingine, ni OCD wa eneo, kwamba hali pale katika eneo langu hali imekuwa nini mbaya, si ndio?
Mbaya.
Nimeona kwamba kuna hatari kubwa, yani sababu Jaji Rugakingira katika kesi ya Christopher Mtikila, mchungaji Christopher Mtikila dhidi ya wakili mkuu wa serikali, kesi namba ilikuwa ni namba 5 ya mwaka 2000, mwaka 93, ambayo imeripotiwa katika katika vitabu vya ripoti za sheria nchini mwaka 1995.
Ndio Christopher Mtikila.
Alisema lazima kuwe na hatari ambayo inaonekana, sio ya kufikiria. Yaani pale ukiangalia mtu yote ambaye ni mtu ambaye mwenye mawazo huru na ambaye ni mtu ambaye hana upande, si ndio? Akiangalia ile anasema hapa kuna hatari, basi mimi mkutano kufanya nini usiwepo.
Kusiwepo.
Lakini hawa wanajipatia madaraka ya kinabii, wanajipatia wanasema kwamba watu wameona kinabii kumtumia taarifa za kiintelijensia. Intelijensia haijui kwamba watu nani mambo mengine mabaya, watu watauawa, watatokea nini, lakini intelijensia inahusu nini? Mikutano. Intelijensia haihusu mikutano ya CCM. Umewasikia huyu Katambi na huyu na wenzake, huyu si anaitwa waziri mkuu, si ndio? Wao wanaendelea na mikutano. Hawa CCM wanaendelea na mikutano yao. Wengine mwingine unaona mbunge sana anapanda na helicopter huko Singida wapi anazunguka, si ndio? Yeye amesema nimezuia CCM asifanye mkutano, ni uongo. Wewe kama kwa kuwa ni serikali yetu inatokana ya vyama, wewe waziri mkuu ukifanya mkutano bado ni kiongozi wa chama kile, si ndio? Maana yake wewe unafanya mikutano. Iweje halali kwako wewe kufanya mkutano, haramu kwa Chadema kufanya mkutano, si ndio? Iweje baada ya kwamba watu kama kulikuwa na hali ya hatari kubwa, usingetegemea kungekuwa na gwaride au ile paredi ya maandamano yale ya ushindi watu wa Yanga na wale watu wa Simba, kwa sababu ni hali ya hatari.
Tasim.
Tena wale walikuwa na watu wengi zaidi, sawa sawa. Lakini Kwa Katambi akifanya mkutano anajivika sio migorore na nini, huyo nani waziri mkuu wa bandia huyo nani Nchemba akifanya ni sawa, si ndio? Chadema hapana, haiwezekani. Ibara ya 13 ya katiba ya nchi yetu inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Haiwezi kuwa halali kwa CCM kufanya mikutano haramu kwa Chadema, si ndio? Mahakama ya rufaa katika kesi ya kutia Ole Pumbuni dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali mwaka ule wa 94 92, ambaye iliondoa zile zuio kwamba zamani unataka kushtaki serikali ulikuwa unatakiwa kutoa kuomba kibali kwa waziri wa sheria akuruhusu uweze kushtaki serikali. Wakasema haikubaliki, si ndio? Wakasema serikali, mahakama ya rufaa ikasema serikali na raia mwingine yote ni sawa mbele ya sheria, haijalishi. Sasa haiwezi kuwa halali kwa serikali, sawa sawa, kufanya mikutano haramu kwa vyama vya ushindani kufanya nini? Kufanya mikutano. Huo ni upendeleo mbele ya sheria. Kama wote hatuwezi kuchukuliwa sawa sawa mbele ya sheria, maana yake kuna watu ambao ni daraja la kwanza, wengine daraja la tatu au la nne. Haiwezekani, sio jamhuri hiyo. Jamhuri msingi wake mkuu ni kwamba watu wote tuko chini ya nini? Chini ya sheria. Tunachagua viongozi wetu kwa wananchi ndio wanachagua viongozi, watu wote wanabanwa na sheria. Ama mahakama imesema haijalishi ni rais au nani, watu wote hao wako chini ya sheria.
Chini ya sheria.
Lakini hawa waliotoa madaraka kwa mabavu wanaamini kwamba wao wako juu ya sheria, watafanya, mtatufanya nini? Tuna jeshi, tuna polisi, tuna usalama wa taifa. Ukisema nywinywi tunakumaliza.
Sawa, ni kwa haya yote ambayo umeyazungumza, inaonekana Chadema ni chama ambacho kinakutana mara kadhaa na ukuta mgumu wa dola na Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo nyinyi mmekuwa mkisema mara zote, mnakutana na ukuta mgumu katika operation zenu, harakati zenu na mambo yenu mnayokuwa mnayafanya. Ni rahisi kiasi gani sasa kwa Chadema kuweza kufikia malengo yake ikiwa mnakutana na changamoto kama hizi kila wakati?
Sio rahisi, hatujasema kazi yetu ni rahisi, kazi yetu ni ngumu, kwamba tunakutana na changamoto kubwa, lakini tuna jukumu kubwa la kuikomboa nchi kutoka kwenye mikono ya hawa watu. Huwezi ukawaachia manyang'au watawale nchi. Sasa sisi tunasema kwamba wananchi wa Tanzania ambao ni nchi yao wana jukumu la kushirikiana nasi katika kuikomboa nchi kutoka kwa hawa watu. Tuna genge la watu waovu na wauaji wametoa madaraka ya nchi yetu. Hatuwezi kukubali kuwaachia. Hawa watu wote watakiwa wawe ndani wote without exception. Wote. Na ninazungumza kwa nani kabisa, ni kauli ambayo naisimamia. Huwezi ukatoa madaraka kwa wizi, kwa kumwaga damu ya watu, watu tukakuacha. Kwa hiyo Watanzania wana jukumu la kuweza kukomboa nchi yao kutoka mikononi mwao, kuunga mkono Chadema kwa kujua kwamba Chadema ndio imejitabanaisha na kuweza kujitambulisha kama chama pekee ambacho kinasimamia ukombozi wa kweli, mapambano ya ukombozi wa kweli wa nchi. Sasa ni kazi ni ngumu, unaona gharama ambayo tunalipa, watu wetu wengi sana wameumizwa, watu wengi wameuawa, mwenyekiti wetu yuko ndani, viongozi wetu kama yule kiongozi wa yule Neema Chozaire yuko ndani huko Geita, amepigwa vibaya sana, akafanyiwa matendo machafu sana. Wamekuja wageni kutoka nje hapa, mjua kesi ya mwenyekiti wale Agather Atuhaire wa Uganda, Boniface Mwangi wa Kenya, wametendewa matendo machafu sana, wameshtaki nchi katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa matendo yote machafu waliofanyiwa mabaya sana ya kudhalilisha ambayo usingeweza kwa kawaida, tulikuwa ni vigumu hata kuyatamka hadharani, lakini sasa hizi yameonekana kama ni matendo ya kawaida.
Atoka ile.
Unapokuwa na vyombo vya serikali vinatumika katika kunyanyasa kingono, kimaumbile, kinyume cha maumbile wa watu, ni hatari. Manake katiba ya nchi yetu inakataza kutweza utu wa mtu. Lakini sasa wenzetu hawa wao kutweza ni sawa, tutakufundisha. Yani adhabu yako ni kukutweza utu wako. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Sisi ni nchi ambayo tunatakiwa kuendelea katika mapambano kwa hii miaka 65 ya uhuru wa nchi yetu. Unategemea kwamba kiwango chetu cha kuenenda, cha ungwana, cha taratibu za kuweza kushughulikia matatizo kinakuwa kimefanya nini? Kimepanda juu. Kwamba tunashughulikia matatizo kiutu zaidi. Tunafahamu tuna miongozo mingi sana ya haki za binadamu duniani inatakiwa kutuongoza. Sasa wenzetu hawaheshimu hicho kitu. Hii si sawa.
Sawa, tatizo ni nini sasa haswa? Tatizo ni katiba iliyopo, tatizo ni watu waliopo kwenye mfumo, ama tatizo ni mfumo wenyewe?
Ni mchanganyiko wa vitu vingi. Watanzania kama wamechukua kiti cha nyuma, wamekubali kuchukua kiti cha nyuma, wakati si kweli, kwa sababu jamhuri kwa muundo wake ilivyo ni kwamba lazima raia watambue kwamba nchi ni ya kwao. Wa kwanza, hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo tuna mfumo mbaya ambao tumeurithi wa katiba wa uongozi wa nchi yetu. Katiba yetu ni mbaya, inatoa madaraka makubwa sana kwa nafasi ya urais. Mwisho wa siku unamfanya rais kuwa mfalme, na mfalme kwa asili yake au malikia ni anaweza kufanya lolote analotaka kufanya. Ukiwa na absolute monarchy anaweza tu kuchukua, kufanya chochote kile, achukue nyumba yako, afanye nini. Mwisho wa siku anasema wewe ni mali yangu, maana yake sio raia. Unapokuwa chini ya utawala wa namna hiyo ni kwamba watu si raia, bali ni nini?
Ni mali.
Ni vyombo au ni mali ya mfalme. Kwa hiyo kama ni mali yako unaweza kufanya chochote unachokitaka. Lakini ukiwa ni raia ni kwamba yule aliyeko pale tu tumemweka kwa muda, tumemkabidhi madaraka na tumemgeuza kwamba anakiwa afahamu yeye ni mtumishi wa nani? Wa wananchi. Sawa sawa. Mtumishi maana yake anawajibika kwa wananchi. Ndivyo ibara ya 8 ya katiba ya nchi yetu inavyosema. Lakini hao jamaa waaminifu wanachukua katiba, wanaapa, hawaheshimu. Wanachukua na misaafu, wanaapa, wanaweka juu yake, kumbe wanajipalia tu mafuta kwenye vichwa vyao. Sasa kwa hiyo kuna shida ni kwamba ni sisi wananchi kuachia hao watu, yani kuchukua kiti cha nyuma, kubali kuchukua kiti cha nyuma na kuachia hao watu na kuona kwamba basi bwana, tutafanya nini bwana? Mungu Mungu ndiye anayejua. Wengine kusema kwamba hata wewe tukikupatia tutafanya hayo hayo. Kuna hiyo. Lakini sasa kuna watu ambao wanasema hapana, tunaweza tukafanya vizuri. Haiwezekani kwamba wakati tunapata uhuru tulikuwa tunalingana sawa na Korea kihali ya kimaendeleo.
Maendeleo.
Leo Korea wako dunia ya kwanza. Singapore wamekuja baadaye, wako dunia ya kwanza. Inakuja hata Botswana hapa ambao walipata uhuru mwaka 66, miaka 60 iliyopita, si ndio? Angalau hali zao ni njema, bali kwamba nani idadi yao ya watu ni ndogo. Uwe yani nchi kama hizo ambazo zinaweza zikabadilisha. Sasa sisi kwetu hapa tunataka kuamini kwamba sisi tena kwa kuwa ni Waafrika, kutopea katika umaskini ni haki yetu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini siwe na watoto wetu na taifa ambalo kwamba watu wameendelea, serikali inafanya kazi sawa sawa, vyombo vya serikali tunaongozwa na watu ambao wanastahili kutuongoza, tunakuwa na wafanyakazi ndani ya vyombo vya serikali ambao wanastahili kuwa pale. Anayekosea anawajibika. Una muhimili wa mahakama unafanya kazi vizuri, una muhimili wa bunge unafanya kazi vizuri, una muhimili wa utendaji unafanya kazi vizuri, una nyie waandishi wa habari ambao mnajiita kwamba ni muhimili wa nne, mnafanya kazi vizuri, mnaacha kuwa machawa, mnaacha kuwa waoga. Inakuwaje mna vyombo 6, 7, 8 vya habari, kesho yake ukisoma gazeti kichwa cha habari ni kimoja, mtiririko wa habari ni huo mmoja, hakuna upelelezi, hakuna uchunguzi, rasilimali za nchi zinagawiwa bure, zinaporwa, bandari zinauzwa, misitu yetu inagawiwa, maziwa yanachukuliwa hivyo, uchafuzi wa mazingira ni mkubwa sana, watu wanaugua magonjwa mengi sana ya kansa kutokana na kuchafuliwa kwa mazingira, sawa sawa. Hakuna waandishi wa habari hawahangaiki, haiwasumbui, hawatuandikie ripoti. Alafu ukumbuke sisi katika ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu tumesema kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kwa jamii hifadhi ya nini? Ya maisha yake. Sasa hilo jukumu linatekelezaje kama sisi tusipokuwa na jukumu la kuangalia kwamba chakula tunachokula ni sawa sawa, maji tunayokunywa yako sawa sawa, mazao yako sawa sawa. Kwa hiyo kila kitu kwamba ile miundo jikimu au miundo maisha ya mwanadamu, livelihood, si ndio? Miundo maisha ndani iko sahihi kwamba haiharibiwi, nafasi za kazi haziporwi, rasilimali zetu nyeti za kutupatia nani, kutupatia fedha kama au kipato kama taifa, kama bandari, hazichukuliwi mali ya mtu binafsi. Huwezi kuwa na mbuga kama Ngorongoro inachukuliwa tu kienyeji au nani hivyo. Sawa sawa, Wamasai wanafukuzwa. Unaweza kuamua kwamba leo watu hapa siwataki mtoke. Tafadhali. Je, au kwa nini tuna madini? Tuna madini alafu kila tukiwa na madini yakipatikana pale, yule mwenye eneo tunamfukuza. Hatumfanyi kuwa mbia Au kuwa mwanahisa katika lile eneo, kwamba na yeye apate kiasi fulani hivi. Alafu tuna chuki gani kwamba sisi, kwa nini sisi wa Afrika au wa Tanzania tunachukiana kuona kwamba hali zetu za maisha zinaboreka? Tunapenda kukutopesha katika umaskini, utopee katika lindi la nini la umaskini. Ni masuala ambayo tunatakiwa kama taifa tuweze kuyatalii na kuweza kuyatolea uamuzi.
Katiba hii ambayo mnasema ina changamoto nyingi sana, alisikika akizungumza katika kampeni zake Rais Daktari Samia alisema kwamba ndani ya siku 100 watafanya utaratibu wa kupata katiba mpya, lakini baada ya siku 100 zimepita, nafikiri baada ya yale yote yaliyoweza kutokea.